Sasa hauwezi ukaja ukafanya vizuri kama haujawa na ufahamu ndani yako ya kwamba unaweza. Bwana asifiwe. Unaona hapa kwamba alipomuumba Adam amemuumba kwa udongo, mwanamke amemuumba kwa mfupa. Maana yake hata kama kwenye macho ya nyama mwanamke ataonekana dhaifu, lakini ndani, huko ndani kuna kitu cha tofauti ambacho ninatamani tukifumbue hicho kitu alafu tukifanyie kazi. Bwana asifiwe. Maana yake tukiingia kuomba, unajua kuna maombi ya watu wawili. Mmoja akiwa anaomba anajua yeye ni dhaifu, ni tofauti na yule anayeomba anajijua mimi ni kamanda. Katika ulimwengu wa roho waombaji hao ni watu wawili tofauti. Mmoja akiwinda, yani akiwa anaomba anajua niko kwenye mawindo, natakiwa nipate leo. Mwingine akiwa anaomba anajua nikipewa au nisipopewa. Ni watu wawili tofauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa natamani nikukumbushe huo uwezo ili tunapoendelea ujijue. Najua yamkini tunajua au yamkini ishakuja na kufundisha, lakini unatakiwa uongeze hayo maarifa kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Wewe una kitu cha ziada. Hatuongei haya kwa sababu ya kampeni ambazo tunapiga kampeni leo kwamba mwanamke mwanamke, no. Ni kati ya vitu ambavyo Mungu amekuwa ananifundisha kila siku. Ndio maana nimekupa huo mfano kwamba kama mtu watafungiwa ndani, mwanamke na mwanaume wasipewe chakula siku sawa, mwanamume atatangulia kufa. Kumbe kunao uwezo ambao hata tukikaa kwenye ndoa zetu kama zitaleta shida, ukiamua kuufunua ule uwezo ulioko ndani hautakuja kupata shida. Bwana asifiwe. Soma Zaburi ya 68 mstari wa kuanzia wa 11. Zaburi 68 kuanzia mstari wa 11. Maneno ya Mungu yanasema, Zaburi 68 kuanzia mstari wa 11. Bwana analitoa neno lake. Alafu anasema wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Wafalme wa majeshi wanakimbia, wanakimbia, na mwanamke akaaye nyumbani agawa nyara. Kwa nini kulala mazizini arukapo huwa mbawa zake ziking'aa kama fedha na manyoya yake kama dhahabu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukianzia huu mstari wa 11 anasema Bwana analitoa neno lake na wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Mstari wa 12 anasema wafalme wa majeshi wanakimbia, wanakimbia, na mwanamke akaaye nyumbani agawa nyara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uone uwezo wa huyu mwanamke anayezungumziwa kwenye Zaburi hii 68, kwamba yeye yuko nyumbani, hawa wafalme wanakimbia. Mimi sijajua walikuwa wanakimbia wakiwa vitani au wanakimbia wapi, lakini Biblia inasemaje? Huyu mwanamke aliyoko nyumbani anagawa nyara akiwa nyumbani. Najua wote tunafahamu nyara ni vile vitu ambavyo mkienda vitani vinatekwa, si ndio hivyo? Maana yake huyu mwanamke yuko nyumbani. Mimi sijajua kama hizi nyara zilikuwa zimefika nyumbani au ziko huko huko vitani, lakini Biblia inatuambia huyu mwanamke alikuwa na uwezo wa kugawa nyara zilizoko mbali na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuwaangalie wanawake wa namna hii. Unajua, wakati nalijiandaa na hili somo nikatafakari jambo moja. Watu wa giza wamekuwa na uwezo mkubwa wa kutumia nafasi au uwezo alionao mwanamke kuliko kanisa na kuliko wanawake wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke ambaye ameamua kuwa kahaba, anakuwa kahaba kiwango cha kwamba anakutana na mwanaume muda huo huo na ana uwezo wa kumuiba muda huo huo, yaani akamgeuza mawazo muda huo huo na akaenda naye kulala naye na akamchomoa na hela mfukoni. Ila kuna mwanamke mmoja mlokole ameolewa, yuko ndani, kila siku analia, haachiwi hata mia ya matumizi. Hivi umejiuliza na wewe hilo jambo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini watu Mlango wa 7 tanzia mstari wa 10. Mithali mlango wa 7 kuanzia mstari wa 10. Maneno ya Mungu yanasema, na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika, akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Maana mume wangu hayuko nyumbani, amekwenda safari ya mbali, amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, kwa ubembelezi wa midomo yake akamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alitoka nyumbani kwake. Kwanza Biblia inamueleza ni kahaba. Amevaa nguo za kikahaba, yaani anaonekana huyu ni kahaba. Na ukishazungumza ni kahaba, maana yake wengi wamepita. Unajua siku moja mimi nilikuwa nawauliza wanaume, nikamwambia unaanzaje? Yaani unaona kabisa huyu hapa anajiuza. Na yamkini ametoka kuchukuliwa na mtu hapa, na wewe unaenda naye. Yaani nini kinatokea hapa? Lakini nilikuja kugundua ni kwa sababu ya uwezo walionao wanawake. Sasa giza lina uwezo wa kutumia huo uwezo kuliko sisi tulioko wa nuru. Natamani na sisi tujikumbushe. Utaniambia nimejitahidi kwa kila namna. No. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwanza ujifahamu, ili tunapoingia kuwinda. Huyu dada alijifahamu ni kahaba. Alipoingia kuwinda, Biblia inasema akamtazama kwa uso usio na haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukijijua nafasi yako utafanya kwa uso usio na haya. Bwana asifiwe. Akamshawishi mtu ametoka kukutana naye, muda huo huo akambeba. Maana yake kuna kitu ambacho aligundua. Okay, sawa, ni maneno tu ya kubembeleza, lakini uwe na uhakika hayo maneno yalichanganyikana na uwezo wa mwanamke uliokuwa nyuma yake. Je, sisi tulioko nuruni, watoto wetu, mabinti zetu wanalijua hili? Kuna siku moja nikaa na tafakari, yaani mpaka nikaanza, Mungu nisaidie. Ukigeuka huku mabinti wanalia walokole hawaolewi, ukigeuka huku ndoa za walokole zinazo huku huku. Hivi kweli Mungu anatamani tuishi hivi? Au kuna namna ambavyo tumepewa mamlaka? Unajua kuna mamlaka nyingine, watumishi wa Mungu, Mungu akikupa wewe anatamani wewe ndio ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia Petro, wewe ni Petro, nitakupa funguo za kuzimu, lolote utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Mbinguni jamani, si ndio tunaamini Mungu alipo? Maana yake mimi nikitia muhuri nikasema no, Mungu mwenyewe hawezi kulibandua kama kweli amenipa mamlaka. Na ndio maana unakuta hata akina Elia wakati wanaomba walisema mvua isinyeshe miaka 3.5 ila kwa neno langu. Maana yake hizo ndizo funguo na password ambazo Mungu alimpa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe kama mtumishi wa Mungu, mwanamke ambaye tumeona hapo mwanzo kwamba kuna namna ya tofauti na ya uwezo mkubwa ndani ambayo Mungu amekuwekea, unaifanyia kazi namna gani? Ukirudi kwenye ile Zaburi 68 tuliyosoma, anasema Mungu analitoa neno, wanawake watangazao habari ni jeshi. Kwa nini tuwe majeshi kwenye uharibifu? Ukikuta mwanamke amepewa habari ya umbea, mji wote huu leo Ni kweli sio kweli? Ila ukimpa Injili, hakuna mtu anamhubiria. Kwanza hakuna atakayesikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa nini tuwe jeshi kwenye uharibifu? Na ndio maana wanaume wengi wamekosa pia imani kwa ajili ya wanawake, lakini pia hata jamii nzima. Mimi nakataaga yale mambo nakuta, unajua mnapowapa mambo wanawake hayawezi kutimia. Hiyo mimi nilishaifuta. Kwa sababu najitambua uwezo ambao Mungu ameweka ndani yangu. Nikilishika jambo na hakikisha limetimia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haijalishi tumesikia nini, tumeambiwa nini, nakwambia kwa ajili ya wewe na uzao wako na jamii inayotuzunguka. Ukirudi kwenye hiyo Zaburi 68 anasema Mungu analitoa neno, wanawake watangazao habari, na hajasema habari ya Injili. Amesema wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Maana yake chochote anachopewa mwanamke akiamua kukisimamia, Biblia inamuona ni jeshi. Na ndio maana anasema bora ukutane na mwanaume mchawi kuliko mwanamke mchawi. Mmezisikia hizo kauli jamani? Kwa nini wasifie wanawake wachawi, wasiwasifie wanawake walokole kwenye ndoa? Kwamba kwa kweli ukitaka unase usitoke kwenye ndoa, oa mlokole. Eti hivi inawezekana hiyo eti? Kwamba ukitaka unase, yani usije ukaachika, oa mlokole. Au yani ukitaka usichomoke, kutana na binti mlokole. Nakwambia utachomoka kwenye huo uchumba. Mbona hizo sifa hazipo? Ila tunakutana tuna sifa, bora ukutane na mwanaume mchawi kuliko mwanamke mchawi. Bora ukutane na mwanaume mbea kuliko mwanamke mbea. Kwa nini? Ni kweli yamkini wako wanaume wahuni, lakini kwa nini mwanamke akiwa muhuni anakuwa muhuni aliyepitiliza? Walitambua uwezo. Kwa nini Zaburi anasema mwanamke akaae nyumbani anagawa nyara? Maana yake nini? Una uwezo wa kucontrol mambo hata kama wewe ni mama wa nyumbani, hata kama umekaa nyumbani, ukijitambua uwezo wako na ukaanza kufanyia kazi, haijalishi. Unajua kuna watu unakutana nao anasema, yaani mimi hivi unamuelewa mume wangu kweli? Hivi unamuelewa madam, unamuelewa mume wangu mimi? Ndio maana nimekutoa huku. Huyu mwanamke amekutana na mwanaume muda huo huo na amembadilisha ufahamu. Wewe kila siku anakuja, hata kama kwa mwezi anakuja mara moja. Yaani hiyo siku moja hiyo, ukitambua uwezo tulionao ndani, una uwezo wa kumgeuza. Watasema wa nje wanatumia uchawi. Wewe si unaye Mungu? Hapo Mungu wetu ni mkubwa kuliko wao wetu. Bwana asifiwe. Anasema mwanamke mmoja akaae nyumbani anagawa nyara. Anasema kwa nini kulala mazizini arukapo huwa? Mbawa zake ziking'aa kama fedha na manyoya yake kama dhahabu. Unajua wakati naendelea hii mistari niliona ni kama Mungu anaeleza kutoka kwenye ule mstari wa 11. Alipomtazama huyu mwanamke ambaye amemfananisha, anasema kwa nini umelala mazizini? Alitazama kwamba mbawa zake zinang'aa, ila mahali alipolala ni mazizini. Hastahili kulala pale zizini. Tafsiri nyingine, haukustahili kuwa unalia hapo unapolia. Bwana asifiwe. Anasema kwa nini kulala mazizini? Anasemaje? Anasema arukapo huwa. Anasema kwa nini kulala mazizini arukapo huwa, mbawa zake ziking'aa kama fedha na manyoya yake kama dhahabu. Maana yake Mungu anapomtazama huyu mwanamke anaona ni mtu mmoja aliye na hazina kubwa, ila amelala mazizini, analia. Kumbe kuna vitu hatupaswi tulie. Ukilia Mungu anakushangaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Natamani upate kwanza huu ufahamu ili tunapoendelea ujue tunakoenda. Na tutakapokuwa tunakwambia tunaingia kuomba, usiombe kizembe, ujue unao uwezo ndani.
Tunapoingia kusema tunadai kwenye ulimwengu wa roho, kuna wakati nikiingiaga kuomba najijua sasa hivi siombi, ila nawinda. Kuna wakati